Muungano wa madaktari nchini KMPDU umetoa makataa ya wiki 2 kabla ya kuandaa mgomo iwapo mishahara na marupurupu ya wahudumu wa afya haitalipwa. Muungano huo pia umeshinikiza kubuniwa kwa tume ya afya kitaifa ili kutatua mikwaruzano kati ya wahudumu wa afya na magavana wa kaunti. Haya yanajiri huku watu 73 wakipona virusi vya korona na kuruhusiwa kwenda manyumbani. Mwanahabari wetu Emmanuel To anaarifu.
Tunataka CBA. Hatuogopi jela.
Huenda changamoto za kucheleweshwa kwa mishahara ya wahudumu wa afya ikalemaza jitihada za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa korona.
Hatuogopi jela.
Kwani uongozi wa KMPDU umeapa kususia kazi ifikiapo tarehe 5 mwezi ujao.
By the 5th of July 2020, if healthcare workers will not have received their salaries for the month of May and June, then we shall be forced to undertake industrial action in these specific counties.
Kaunti za Mombasa, Trans Nzoia, Tharaka Nithi, Meru na Nandi zikilaumiwa kwa kuwapa matabibu sikio la kufa kwa kutoshibisha kaunti zao hadi sasa.
We are even ready to be jailed.
Kwa sasa wanataka tume ya wahudumu wa afya kuteuliwa ili kushughulikia masuala yao ya utendakazi.
We shall fight to create the Health Services Commission to manage the human resources for health in this country. We've been taken for granted for long. And even us as KMPDU, even us as healthcare workers, we are sensing a Health Services Commission moment.
Haya yanajiri huku idadi ya waliopona leo ikipita ya walioambukizwa COVID-19, visa vipya vikisajiliwa madaftarini.
Today we have recorded 59 positive cases from a sample of 2,354 samples tested within the last 24 hours. This therefore brings to total our number of positive cases in the country to 4,797 cases. We are delighted to inform you today that we've discharged 73 more patients from our various hospitals, and this brings the total number of recoveries to 1,680. Fortunately, however, we have lost 2 other patients from the disease, bringing our total fatalities to 125.
Visa vyote ulimwenguni sasa vimepita alama ya milioni 9, vifo 1471 vikiripotiwa, jumla waliopona ikinusianusia milioni 5. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na tukisonga mbele ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema serikali inapania kutengeneza barakoa au maski milioni 22 ili